Mpenzi mtazamaji wa Dongo Media na mfuatiliaji wa vipindi vyetu. So leo tumekuja kuonana na wajasiriamali ambao wanajihusisha na shughuli mbalimbali za Kitanzania ambao zinawafanya wanapata pesa na mambo mengine. So leo tumekuja kukutana na mjasiriamali ambaye anajishughulisha na masuala ya fundi furniture. So anatengeneza na kuuza. Twende tukaonane naye ili atuelezee kiundani ni mahitaji gani, changamoto na faida gani anayopata kwa kupitia hii kazi yake. Bro, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Freddy.
Fred nani kwa jina maarufu?
Jina langu maarufu kwa hapa mtaani kwangu mimi najiita Freddy Furniture.
Fred Furniture ndo kazi ambayo unajishughulisha.
Ndio, ndo nafanya kazi za furniture ndio.
Bwana Fred, sisi leo tumekuja kwako kujua ni mahitaji gani na changamoto ambazo unapitia na faida ipi ambayo unapata kwa kupitia hii furniture.
Kwa kweli hamna kazi ambayo haina changamoto. Na pia hamna kazi ambayo haina hasara wala kazi ambayo haina faida. Kazi zote tunazofanya kwenye dunia zina hasara na faida zake. Kwa kama kazi mtu inakuwa inamuingiza kwenye hasara, maana yake hatakiwi kuifanya. Kwa faida zipo na pia hasara nayo ipo bro.
Je, ni mahitaji gani ambayo yanahitajika ni mtu akitaka labda naye kufungua furniture, ni vitu gani ambavyo anahitaji na yeye awe navyo ili aweze kufanikisha jambo lake naye awe kama unavyofanya wewe?
Mahitaji ni mengi. Kwanza kabisa lazima kwanza wewe mwenyewe kwanza, yani hitaji la kwanza lazima kwanza uwe fundi. Na ufundi either umeupata labda umeenda kusoma VETA au umesoma kawaida mtaani, lakini lazima kwanza uwe fundi. Ndio hitaji la kwanza ambalo unabidi kwanza uwe nani, uwe na kidogo na nani knowledge ambayo itakufanya uweze ina knowledge ambayo utakuwa nayo itakayokuwezesha kutambua na kufahamu unachokitaka kukifanya katika ufundi ni nini. Kwa cha kwanza ni knowledge kwanza. Uwe unafahamu na kitu ambacho unataka kukifanya. Kama ni furniture basi uwe at least unaelewa mambo ya furniture. Uwe umeenda hata darasani kidogo, kama darasani hujaenda basi hata umepitia kidogo kwenye kwenye ufundi wa mtaani. Lakini mahitaji ni mengi, lakini la kwanza ni hilo. Kwanza uwe unafahamu, uwe fundi kwa kifupi. Alafu hitaji lingine ni lazima uwe na vifaa. Ukishakuwa na vifaa, vifaa vinakuja baada. Pesa kwanza. Ukishakuwa na pesa ndio unatafuta sasa kwanza kununua vifaa kwa ajili ya kufanya ufundi. Kwa sababu ufundi bila vifaa huwezi ukafanya. Kama ni mbao zinahitaji mashine. Kwa mfano mashine ambayo ya kwanza inabidi uwe nao ni randa, kuna randa, kuna mashine za umeme hizi circular saw, kuna jigsaw. Mashine ni nyingi sana ambazo inabidi uwe nazo, lakini kwa mahitaji ya mwanzo mwanzo kabisa ni zile mashine za muhimu kabisa ambazo unatakiwa uwe nazo ni mashine ambayo inaitwa jigsaw, msumeno wa mkono, lazima uwe pia na circular saw kwa ajili ya kuchania mbao, pia uwe na grinder kwa ajili ya kusafishia mbao, kwa ajili ya msasa, lakini pia lazima uwe na mashine gani, drill kwa ajili ya kufungia. Hayo ni mahitaji ambayo ni ya muhimu sana unapotaka kuanza kuwa na kuanza ufundi wa furniture.
So yani maximum labda mtu anahitaji labda awe na shilingi ngapi ndo anaweza akafanikisha hili jambo, kwa sababu kuna wengine anaweza akawa na hela size ya kati, inategemeana na kipato chake, si ndio hivyo? Kwa hiyo inategemeana labda mtu wa chini sana ambaye anataka kufungua furniture awe yani kakosa kosa sana awe na shilingi ngapi?
Bwana, kwanza inategemea kwanza, kwa sababu kama mtu anataka kufungua furniture, aidha anakuwa na mtaji, atakuwa kwanza na mtaji. Kama anataka kufungua, ila pia kuna yule ambaye anafungua yeye kama yeye. Yaani anataka yeye mwenyewe awe fundi, atengeneze na auze yeye mwenyewe. Yaani kuanzia kutengeneza mpaka kuuza ni yeye mwenyewe. Sasa kama ni wa hivyo, manake inabidi mtaji wake ni sana sana ni mashine. Akiwa na kuanzia at least 500,000 anaweza kaanza nayo. Kama anataka awe fundi peke yake, ananunua mashine yake, mashine jumla kama 4 hivi au 3, anaanza nazo. Kama anatengeneza mwenyewe. Ila kama unataka ufungue ofisi kubwa, uwe na vitu vingi, manake inabidi uwe na kidogo na mtaji wa kutosha, hela ya kutosha. Kwa sababu utakuwa na watu ambao wanakuwa wanakusaidia. Mafundi unabidi uwe nao. Unaona?
Kwa hivyo basi, kwa mtaji ambao kama unataka kushirikiana na watu, pesa ambayo inatakiwa uwe nayo ya kiwango cha chini, yani ya chini kidogo, sisi una milioni 5. Na milioni 5 hiyo basi, kwenye hiyo milioni 5 unapata vifaa, unanunua vifaa vyako, unafanya na unaandaa pia kama ni sehemu ya kuhifadhi vitu vyako, banda, au kama una frame umekodisha. Kwenye hiyo milioni 5 ndio hela ambayo pia utakiwa ununulie material kwa ajili ya kuanza kununua vifaa ili uweze kutengeneza hizi samani. Kwenye hiyo milioni 5 lazima pia yani uhakikishe hiyo milioni 5 unakuwa nayo kwa ajili ya kuanza. Kama unatengeneza vitu, unashirikiana na mafundi wengi. Ila kama uko peke yako, hata kwa 500,000 unaweza kuanza nayo. Kwa mtaji wa kawaida brother ni milioni 5 ili uweze kuanza kazi hii ya kuuza samani.
Na kuna changamoto, unajua kila biashara au kila kazi lazima ina changamoto yake. Changamoto gani ambazo unapitia hapo?
Bwana, changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano kwa upande wa hapo ofisini, changamoto ya kwanza, kwa mfano kama mimi ni kwanza nakaa na vijana, mimi na vijana wengi na watu wengi nafanya nao kazi. Vijana yani watu sio waaminifu, mafundi sio waaminifu. Yaani wanaiba, wananibia vifaa vyangu. Na vifaa mwezi mmoja, shangaa mzee akijarudisha hela mtu ashachomoka nacho. Kwa hiyo unapata ya wizi. Changamoto kubwa ni ya wizi kwenye vifaa vya kazi na pia kwenye mashine. Hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Changamoto nyingine,
Changamoto nyingine ni kwamba kwa mfano kwenye swala la bei. Ni mteja anakuja na bei yake hapa, yani anakuta bei imeshasetiwa tayari na unamwambia bei ambayo ni relevant kwake, yani hata ukienda sehemu nyingine unakuta ni hiyo hiyo, ila mteja anakuja na bei yake. Unaona eh? Sasa unakuta yani mtu anakulazimisha yani umuuzie kitu kwa lazima, yani bana, yani anakubembeleza. Yani mpaka sasa unaamua sasa bora nimwachie. Kwangu mimi naona ni changamoto kwa sababu watu wengine wanafahamu bei kabisa za bei ya kitu fulani anaijua. Lakini anakuwa anakulazimisha umuuzie kitu kwa bei ambayo sio. Unaona eh? Kwa mimi hiyo kwangu mimi ni changamoto. Changamoto nyingine ni labda hali ya hewa. Yani kwa mfano kama kuna mvua sana, na kama hivi ninavyofanya kazi na watu wengi, maana yake mimi eneo langu ni kidogo. Na mafundi ili wafanye kazi vizuri lazima wajipe nafasi. Yani kila mtu awe na nafasi yake, awe huru. Sasa mimi sehemu yangu ya kazi ni ndogo na mazingira yangu sijaweka sawa vizuri. Sasa kwa mfano mvua ikinyesha, napitia changamoto kwa sababu watu wanakuwa hawafanyi kazi. Wanaofanya kazi ni wachache. Na hata hao wenyewe wanaweza wakaamua wasifanye kazi wanavyoona wenzao wafanye kazi kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo mvua pia changamoto ya hali ya hewa na mimi naona kwangu ni changamoto hali ya hewa kubadilika badilika, kama mvua ikija ikinyesha, lazima ni kazi zisitizwe kwanza, zinasitishwa.
labda kuna changamoto nyingine labda tofauti na hiyo.
Changamoto nyingine, kuna changamoto lazima tu, kama issue ya mikopo hivi ingetusaidia sana, tungepata mikopo. Kwa sisi vijana ambao tunajiajiri wenyewe kidogo tungesapotiwa tukapata mkopo, ingetusaidia sana. Kwa hiyo sasa hiyo nayo pia ni changamoto.
Ni faida gani ambayo unapata kwa kupitia kazi yako ya furniture?
Faida ipo. Sababu kama ninakula, ninaishi vizuri, nina faida ipo kwa kweli.
Faida hii.
Faida ipo.
Unaweza ukatugia hata faida moja ambayo yani uwezo ukasahau, yani tangia umeanza katika kazi yako hii ya furniture umejiajiri mwenyewe, umepata faida ambayo yani mwenyewe kutegemea, yani usahau.
Kwa kweli mimi bana sijaanza kupata faida kwa sababu mimi ndo kwanza naandaa mazingira yangu ya bado faida sijaanza kuiona, lakini faida ipo. Kama natengeneza kitu nakiuza, manake sikinarudisha nanilia faida. Manake ninapotengeneza nauza, manake nikiuza natengeneza kingine. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba faida hamna. Faida kama ingekuwa hamna nisingekuwa nafanya, ningeacha. Ila faida kwa mimi hapa kwa level niliyokuwa nayo sasa hivi bado sianza kuona faida. Bado natengeneza mazingira ya ofisi yangu kwanza, ofisi ikae vizuri, kisha kaa vizuri, nikishakisha na mashine na vitu na mafundi nao wapo, mashine zipo za kutosha. Eza nimefungua hata sehemu nyingine kidogo nitakuwa naona faida, lakini kwa mazingira yangu sasa hivi bado mimi sianza kuona faida. Faida ninayopata mimi ni kula tu, napata hela ya kula basi na kulipa kodi, hiyo imeisha. Aidha ningesema kwamba hata nimenunua gari kwa sababu ya ofisi ningeona hiyo ni faida. Lakini sasa sijafikia huko level hiyo ya kununua hata gari. Kwa hiyo siwezi nikasema Na nimepata faida. Kwa sasa hivi sijaanza kupata faida. Ila naamini kadiri siku zinavyozidi kwenda basi mambo yatakaa vizuri zaidi.
Lakini faida ipo.
Faida ipo.
Ni unawaambiaje Watanzania ambao wanatamani kufanya hii kazi lakini hawajui waanzie wapi? Na kwa jinsi ulivyojielezea nadhani wengi watafanya kama walivyosema na wengine watakutafuta. So wewe unawaachia neno gani Watanzania ambao wanatamani kufanya hii kazi lakini wanaogopa kujishughulisha na biashara?
Bwana, mimi cha kuambia Watanzania ni kujibidisha tu, sababu kila mtu ana sehemu yake ya riziki. Kama unaona ufundi wa kutengeneza furniture upo kwenye nafsi yako au unaupenda, basi kuna vijiwe vingi, kuna shule nyingi za VETA. Kama sasa hivi serikali imewaambia vijana sasa hivi wanaotoka mashuleni huko waingie VETA. VETA kuna vitu vingi sana ambavyo kupata ujuzi unakuja nao mtaani. Unaamua kwa kama hivi kwa mfano kama mimi hapa, mimi pia nimeenda shule. Nimesoma kidogo. Lakini nilipomaliza tu nikajichanganya mtaani. Ndio nikachukua ufundi, nikaingia na VETA kidogo nikachanganya mambo. Ndio mpaka sasa hivi naifanya sasa hivi shughuli ya furniture. Kwa hiyo kwa Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, tunatakiwa tujibidishe, tujifunze, tuwe na ujuzi kwa ajili ya kuendesha maisha yetu bila kutegemea labda kama ni sijui kuajiriwa, sijui kunini. Ila ukishakuwa na ajira yako inakuwa inakusaidia wewe binafsi. Ndio, kwa hiyo Watanzania wenzangu mimi nawashauri, kama unataka kujifunza kitu fulani, enda shule, nenda VETA au ingia mtaani. Hii elimu ya mtaani unaweza ukajifunza vizuri mtaani na ukaanzisha pia ofisi yako ya nanilia ya ufundi ambayo wewe umejifunza, kama ni welding, kama ni mambo ya mabomba plumbing, kama ni furniture hizi samani za ndani hizi na za majumbani, basi nafikiri lazima utatoka, kwa sababu kama umefanya na umemaster vizuri, lazima itakutoa na itakusaidia.
Unawaambia nini Watanzania na serikali kwa ujumla? Yani unawashauri nini au serikali ifanye nini ili mradi kama ni soko au material kama panda bei, yani unawaambia nini kwa ujumla ni serikali ili waweze kubalance na nyinyi mfaidike?
Kwa serikali bana, cha kwanza serikali bana, kwanza serikali inabidi kwanza kama sisi ambao tunaanzisha hizi kazi wenyewe na tunajiajiri, yani tunakuwa wenyewe, inabidi kwanza utusapoti kwanza, cha kwanza utusapoti kwenye, kwa mfano kama mikopo, kama sisi hatuna mikopo tunaendesha shughuli zetu, tunapouza ndo tunatengeneza kitu kingine. Kwa hiyo mimi cha kwanza nachoomba serikali labda kwanza itupe mikopo, itusaidie ili tu, kama ni mikopo itusaidie kununua mashine mbalimbali ili hizi kazi tunazozifanya tuweze kuzifanya kwa viwango, kwa sababu kuna kazi nyingine tunazifanya bila kiwango kwa sababu hatuna mashine. Sasa kama mtu ningekuwa na mashine ningeweza kufanya kazi nzuri ambayo inatoka China. Yaani unakuta kazi ambayo tunaifanya hapa ni ile inayotoka China. Kwa sababu sisi hatuna nini? Hatuna mashine nzuri za kufanyaje? Za kufanyia hizi kazi zetu. Kwa serikali ingetupa hata mikopo kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo, ingetusogeza, ingetusaidia sana. Ndio.
Brother, sisi tunashukuru. So je, unaweza kutuambia bei za hizi furniture zako?
Bwana, bei ni rahisi sana. Bei ni rahisi sana. Yaani unapata furniture yote ambayo unahitaji kwa bei rahisi. Yaani bei ya showroom na sisi mtaani huku. Kile cha showroom kinachouzwa milioni 2, sisi bana tunatoa kwa milioni 1.5. Kwa hiyo kama utahitaji samani yoyote, aidha kama ni kuna kitanda kama hichi hapa. Hichi kitanda ni double decker. Juu na chini. Kama una familia kubwa, unaweza ukanunua kitanda kama hichi hapa kwa ajili ya familia yako. Unalala juu, wengine wanalala chini, 5 kwa 6. Kitanda kama hichi kwangu nakipata kwa bei ndogo sana. Ukiangalia hata finishing yake ni nzuri, rangi nzuri, unakipata kwa milioni 1.5 tu. Kitanda kama hichi. Ukiangalia vizuri pia kuna makabati kwa huku. Unaweza ukahifadhi kama ni watoto wanahifadhia nguo zao vizuri. Unaona? Makabati haya. Na hii ni ngazi kwa ajili ya kupandia hao wanaolala juu. Pia kuna showcase nzuri. Showcase kama hizi. Showcase kama hii hapa unaipata kwa bei nzuri kabisa. 300,000 kamili. Kwa ajili ya TV, unaweka TV yako hapa, unaweka redio pale mbele sebuleni kunapendeza kabisa.
Na meza pia natengeneza pia dining. Meza kwa ajili ya chakula. Kwa mfano kama hii hapa ni meza ya mbao, mbao ngumu, ila nimeipiga rangi vizuri na finishing imeng'aa. Meza kama hii ni ya viti 6. Unaipata kwa bei nzuri kabisa, 1,700,000 mpaka 1,500,000 unaipata. Unaweka pale sebuleni kwa ajili ya kuweka vyakula na kwa ajili ya watu kukaa kwa ajili ya kula. Pia kuna meza ndogo ndogo hizi za sebuleni unazipata kwa bei rahisi. Hii hapa pia, hii pia ni showcase. Kwa ajili ya kuweka TV. Unaipata kwa bei ndogo kabisa, 300,000. Pia kuna vitanda vizuri. Kitanda kama hichi hapa unakipata pia kwa bei nzuri kwa 700,000 tu, ni 5 kwa 6. Rangi nzuri, ukiingiza ndani kitu kinang'aa vizuri. Kama una wageni pia unawachukulia wageni, na kingine unachukua kwa ajili yako. Mtoto atoki ndani wanasema. Kitanda kama hichi pia chenye bedside huku na huku na taa, kitanda kizuri, rangi nzuri. Ukinunua kama hichi hapa ni bei ndogo, 1,000,000 tu mimi nauza. Napata kitanda kizuri kama hichi. Pia hichi hapa ni bei sawa pamoja na hichi huko. Pia dressing table nako zipo. Dressing table kwa ajili ya wale wadada wanaopenda kujipodoa podoa, wanahifadhia vitu vyao hapa juu na huku ndani unaweka. Anakaa anajipodoa vizuri, anaenda kwenye sherehe, anaenda kwenye nini. Kwa vitanda vipo, showcase zipo pamoja na makabati. Makabati pia yapo. Makabati kama mnavyoyaona, ili la nguo, ili la vyombo. Tunauza 600,000 ya milango mitatu. Kabati kubwa vizuri ndani, unahifadhia nguo zako vizuri. Hapo unatundika, kuna sehemu ya henga, unaweza kutundika nguo zako ambazo unazinyosha kwa bei nzuri kabisa, unapata 600,000 tu, milango mitatu. Makabati hapo ya kutosha kama mnavyoona. Ukija unavyohitaji la milango miwili linapatikana kwa bei ya 350,000, milango mitatu 600,000 mpaka 550,000, milango minne ni 750,000. Sio hivyo tu, pia tuna sofa, tunatengeneza na sofa, japokuwa kwa leo sofa zetu zimeisha, tunaziandaa kule nyuma, ila tunatengeneza na sofa nzuri sana. Sofa zote za Kichina, za kawaida, zote tunazitengeneza kwa bei rahisi. Kuna recliner, kuna simple coach tunazitengeneza. Na tunatumia material mazuri kabisa. Material yetu ya sofa, kuna vitambaa vizuri vya kisasa vilivyotoka hivi punde. Vitambaa ni vizuri kweli. Kwa hiyo basi unapokuja kutoa oda ya sofa, tunakupa sample. Sample zipo, hizi ni baadhi tu. Sample zipo nyingi, kwa hiyo tunakupa sample, unachagua sample yako. Tunakuwekea kitambaa ambacho umekichagua wewe. Kwa bei nzuri kabisa unatengeneza sofa. Sofa ya bei ya chini ni 1,500,000. Na ile ya simple simple bei ya chini ni 1,000,000. Hivyo basi hatuna budi kukukaribisha ofisini kwetu kwa ajili ya kupata huduma zote ambazo utakuwa unahitaji: vitanda, makabati ya jikoni, showcase za ukutani zile zenye paneli tunatengeneza, makabati yale ya jikoni tunatengeneza, makabati ya nguo ya ndani ya kufitisha tunatengeneza, mpaka na milango tunatengeneza, vitanda vya sofa tunatengeneza. Yaani samani yote ya ndani ukitoka nyumba yako tukuwekee furniture, tunakuwekea vizuri kabisa, inapendeza, na tunakushauri kama kuna sehemu ya kumshauri mteja tunamshauri vizuri, bwana hapa weka rangi hii. Hivyo basi unapofika ofisini kwetu kwa mahitaji yote ya furniture yoyote ambayo unahitaji, hakuna ambalo utalikosa. Huduma zote za furniture tunazitoa: milango, makabati ya nguo ya ndani, makabati ya vyombo, vitanda, masofa. Huduma zote za furniture tunazitoa. Tunapatikana Dodoma, Ihumwa Dodoma. Tuko jirani kabisa na barabara ya Dar es Salaam. Kuna sehemu moja wanaita Magorofani Jeshini. Unapotoka mjini basi Kuna kituo unashuka hapa Ihumwa, unaingia na barabara. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp tunapatikana, Instagram tupo na mitandao mingine kama TikTok na Facebook. Kwa mawasiliano zaidi, kama utataka kuwasiliana na sisi huko mbali, namba ya simu ipo ambayo ni 0622 12 4596. Naomba nirudie 0622 124596. Hivyo basi utakapotutafuta hapo kwa issue yoyote ile ambayo inahusiana na furniture utatupata. Namba hiyo inapatikana sehemu zote. Instagram pia tunapatikana kwa jina la Freddy Furniture. Pia kwenye WhatsApp nako tupo, kwenye na TikTok nako tupo, utaweza kutupata kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Nasema karibu sana Ihumwa Dodoma kwa Freddy Furniture, ujipatie huduma nzuri na safi na ya kudumu.